Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo.
Ni Maria na Consolata enzi za uhai wao, mapacha walioungana ambao walizaliwa takribani miaka 20 iliyopita huko katika wilaya ya Makete, awali Makete ikiwa ndani ya mkoa wa Iringa na sasa ni mkoani Njombe.
Kwa kweli tumepokea kifo chao kwa majonzi na masikitiko makubwa sana, kwani wametuachia pengo kubwa, wametuachia simanzi ambaye hatuwezi kujua tutaitoa vipi. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia hii ya vyuo vikuu, na watambua ni waamini wangu, na nilikuwa nasali nao pamoja kanisani kwa maana ya RC wa Katoliki. Kwa hiyo tumepokea pia kama kanisa kwa majonzi. Na msiba huu sisi Wanaruku, si tu sisi Wanaruku, lakini umekuwa ni msiba wa kitaifa pia. Jinsi ya wale wanachuo wenzetu tulivyokuwa tunashirikiana nao, na wakiwa wanaugua hospitali tulikuwa tunaona jinsi ya kuweza kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Nadhani hata mpaka sasa utawala unakaa kuweza kuona au kupanga utaratibu wa mazishi ya hao ndugu zetu Consolata na Maria.
Maisha ya mapacha hawa yanatajwa kubaki kuwa historia kama sikumbukizi inayoacha maswali lukuki vichwani mwa wanadamu duniani, huku ucheshi na upendo waliokuwa nao mapacha hawa ukidaiwa kuweka muhuri usiofutika mioyoni mwa watu waliokutana nao.
Sisi kama wanafunzi tulifurahi kiujumla, na walivyoanza masomo yao katika chuo cha Ruaha tulikuwa tukijisikia furaha, amani, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapenda kushirikiana na sisi wanafunzi wenzao katika vitu mbalimbali, masomo, story. Kwa habari tulizozipata jana jioni za kuondokewa na wanafunzi wenzetu Maria na Consolata, kiukweli zimetusikitisha sana, kwa sababu wiki kama moja iliyopita tulikuwa tumepata habari kuwa hali zao zinaendelea vizuri, kwa hiyo tutaweza kujumuika nao kimasomo punde si punde. Lakini kwa habari tulizopata jana, kiukweli kama wanafunzi wa Ruaha Catholic University na mkoa wa Iringa kiujumla na taifa, tumesikitishwa sana, kwa sababu Maria na Consolata ni wanafunzi ambao kwanza walikuwa wanatia bidii katika masomo yao na walikuwa wanaidhihirisha taifa na dunia kwa ujumla uwepo wa Mungu na ukuu wa Mungu.
Kwa jina naitwa Juma Dennis Lopa, ni mkazi wa Iringa, naishi maeneo ya Malele kule. Kwa kweli binafsi nimeguswa sana na kifo cha watoto hawa. Hakika kama ilivyo ada, mwanadamu anapoondoka moyo lazima uguswe. Watoto hawa walikuja kama muujiza hivi na wameondoka tena kama muujiza. Hakika tumeguswa kwa kina sana. Nilipopata hii taarifa jana jioni, nikaona ni jambo la kushangaza. Daima nilikuwa nimekaa kwenye maombi kuwaombea ili wawe kielelezo. Ule muungano wao ulikuwa unajenga upendo fulani, ukiwakuta wanatembea, wamekuja kwenye ibada, kanisa zima linasisimka. Sasa leo tumekosa ile furaha kutoka kwa watoto hawa ambao walikuwa wanatufundisha namna fulani ya upendo na maisha yaliyo bora.
Kwa kweli huu msiba umetugusa sana sisi wanakwaya, kwa sababu hao watu tunawafahamu sana kuanzia walivyokuwa naumwa mpaka hivi kifo chao sasa. Tumepata huzuni kubwa sana. Tunaombea tu kwa Mungu aweze kuwapokea katika raha ya milele.
Amina. Kitanda namba 4 kilichopo katika wodi ya wagonjwa waliopo katika uangalizi maalumu kwa maana ya ICU katika hospitali ya rufaa mkoani Iringa kimebaki na historia ya kulaliwa kwa takribani siku 15 na mapacha hawa Maria na Consolata, ambapo Dr. Msereta Nyakiroto, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoani Iringa, anaelezea juu ya kifo cha mapacha hawa.
Naitwa Dr. Msereta Nyakiroto, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa. Tumekuwa na Maria pamoja na Konso hapa hospitalini kwetu kwa takribani wiki 2 na siku 3 hivi, na tuliwapokea wakitokea Muhimbili. Kwa kipindi chote hiki wamekuwa wakipata matibabu na hawakuonyesha dalili za kukua za kupona au kupata unafuu tangu watoke Muhimbili. Kwa hiyo ilivyofika jana kwenye saa 2:30 hadi saa 3 wakawa wamefariki. Alifariki kwanza Maria na baada ya dakika 10 hadi 15 hivi akawa amefariki Konso. Kwa hiyo miili yao tayari tumeiweka mochwari, inasubiri taarifa za inasubiri utaratibu wa mazishi.
Ugumu ulikuwa ni nini kwenu nyinyi madaktari, kwa sababu walivyoletwa kwenye hospitali hii ya rufaa mkoa wa Iringa kutoka Muhimbili, tukawa tunajua kuwa labda hali zao ni nzuri, sasa wanakuja kumalizia matibabu. Ugumu ulikuwa ni nini?
Ugumu kwetu sisi, changamoto kubwa tuliyoipata ni matumizi ya oxygen. Kwa sababu kusema kweli tulikuwa tujajiandaa sana kwa hilo, mitungi tulikuwa nayo michache, hivyo tulilazimika sasa kwa wiki twende Dar es Salaam kwa wiki mara mbili kwa ajili ya kujaza ile mitungi, kwa sababu matumizi ya oxygen yalikuwa makubwa sana. Na bahati mbaya nyingine, kanda ya huku kwetu hata wale maagenti wa oxygen wa TOL hawakuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kwenda kujaza moja kwa moja kwa TOL Dar es Salaam.
Richard Kasesela, mkuu wa wilaya ya Iringa, naye anazungumzia kifo cha mapacha hawa.
Lakini utaratibu utakuwa lazima tutakuwa na heshima za mwisho. Tunataka tuwaombe wenzetu wa Chuo Kikuu cha RUCU kutumia kama uwanja wao kama ikiwezekana kesho, na baada ya hapo masista wametoa pendekezo kwamba mabinti hao wazikwe Tosamaganga kwenye makaburi ya kanisa kule Tosamaganga.
Pamoja na kujifunza, kuna mengi tuliyovuna kutoka kwao, kwa maana walikuwa ni mfano wa kuigwa, kutokana tu na kwamba hali zao walizokuwapo nazo. Lakini kama katekista nakiri wazi kwamba hakuna siku ambayo mimi niliwakosa kanisani, na siku niliyowakosa kanisani pengine kuna tatizo la kiafya wao kutokufika kushiriki nasi misa hata katika ibada za kawaida. Lakini kikubwa sana ambacho nimejifunza kutoka kwao kwamba hawakuwa ni watu wa kukata tamaa, hata pale ambapo waliona afya zao hazikuwa sawa, hawakusita kuweza kutushirikisha na kumshirikisha pia baba yetu mlezi Father Amani Nyoni OSB, ambaye ni mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu wa kiimani kwa Wanakatoliki. Haikuwa kazi rahisi kwa kweli. Tuwaombee sana hawa ndugu zetu hata huko waliko. Basi kama kuna mahali waliteleza, kilichobaki ni sisi wenyewe kuwaombea waweze kusamehewa pale ambapo waliteleza.
Rais Dr. John Magufuli ametuma ujumbe wake kama ni sehemu ya kuguswa na msiba wa mapacha hawa, msiba unaotajwa kuwa ni wa kitaifa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuma rambirambi zake na ametupa pole, lakini ametuomba Watanzania wote tuwaombee na tuzidi tushiriki katika msiba huu. Kwa kweli kwetu sisi Iringa na katika wilaya yangu ni msiba wa kitaifa. Na kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba wana Iringa wote na wale wana Makete kule walikotokea na wengine wote, tutakapotoa ratiba tushiriki kwa wingi katika kuwaaga mabinti hawa, mabinti ambao walikuja kwa sababu maalum na wameondoka kwa sababu maalum.
Maria na Consolata walilelewa na hata kusomeshwa na shirika la masista baada ya wazazi wao kufariki miaka 20 iliyopita.
Kifo, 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 kwa nini haonekani? Kifo amenificha wapi? Ungalikuwa unaonekana. Kifo ngalikuwa mwana kifo, kifo ngalikuwa oh kifo we, sijui la kusema kifo we. Kifo tukikupa rushwa kusudi tuishi milele. Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, hakika jina la Bwana na lihimidiwe.
Kifo, kifo, siku yangu ikifika, kifo niarifu mapema, niage wanangu, niage familia yangu yote, pesa zangu nizigawanye, zimebaki ni zile mwenyewe. Kifo na kusubiri kwa hamu. Kifo Nakwenda dukani Kariakoo, nanunua shati jipya, tai mpya, koti jipya, suruali mpya, soksi mpya, kiatu kipya. Kifo tanunua sanda yangu mwenyewe. Kifo tanipa watu wachimbie kaburi yangu ningali hai. Sitaki kuzikwa na mtu, nitazika mimi mwenyewe. Kwangu hakuna matanga, hakuna kilio, hakuna kunywa uji. Kifo nakwenda Proenzi, nanunua kreti 20 ya bia, mwarobaini kwa wingi, chibuku kwa wingi, tegelua kwa wingi, wazuki kwa wingi, kipumu kwa wingi, kaya kwa wasela. Kifo tafanya pati, taita ndugu zangu wote, marafiki zangu wote, washikaji wangu wote, wasela wote, ni wake kwa mwisho, na bia yangu mkononi. Kifo niambie tukutane wapi? Hata mimi nitakwenda mwenyewe kwa miguu. Sitakulaumu tena kifo we, nimeacha msiba.